Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Korea Kaskazini inaeleza uungaji mkono kamili na mshikamano na watu wa Urusi wanaotetea enzi kuu na mustakabali wao, na inawatakia heri na ushindi, kwa mujibu wa telegramu ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un iliyotumwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin si katika siku ya Urusi. Siku hizi mapambano ya watu wa Urusi dhidi ya vitisho na changamoto zinazoongezeka kutoka kwa vikosi vya uhasama ambavyo vinajaribu kudhoofisha mamlaka ya nchi, usalama na maisha ya amani yanapitia hatua mpya muhimu. Shirika la habari la Korea KCNA lilimnukuu akisema Kim Jong Un, huku akiongeza kuwa watu wa Korea Kaskazini wanaunga mkono kikamilifu na wameungana na Russia katika kulinda mamlaka yake na maslahi ya taifa. Na wameungana na Russia katika kulinda mamlaka yake na maslahi ya taifa. Haki itatawala siku zote na watu wa Urusi wataendelea kuenzi historia ya ushindi, kiongozi huyo wa Korea Kaskazini aliongeza. Pia alibainisha kuwa urafiki kati ya nchi hizo mbili imekuwa thamani ya kimkakati. Kulingana na Kim Jong Un, yuko tayari kuendelea kuimarisha uhusiano wa ujirani mwema na ushirikiano wa kimkakati kati ya Pyongyang na Moscow. Kwa kumalizia, alimtakia Putin afya njema na mafanikio makubwa katika kazi yake pamoja na ustawi wa milele, maendeleo na ushindi kwa watu wa Urusi. Kwingineko ni kwamba miezi ambayo imepita tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine imeonyesha kuwa nchi za magharibi hazina nafasi ya kuiponda Urusi na kuipigia magoti. Mwenyekiti wa Baraza la Shirikisho Valentina Matviyenko amesema Jumapili. Anasema ikiwa tunazungumza juu ya matendo yetu ndani ya nchi, hitimisho kuu ni wazi kabisa. Urusi lazima iwe na nguvu. Zaidi ya hayo, lazima iwe na nguvu katika mambo yote: teknolojia, kiuchumi, kijamii na kimaadili. Na ni muhimu sana leo, kijeshi na katika nyanja ya usalama. Seneta huyo mkuu alisema kwenye blog yake katika mkesha wa siku ya Urusi iliyoadhimishwa Juni 12. Anasema leo, miezi 15 baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, ni wazi kabisa kwamba kuna nafasi za sifuri za kuponda nchi yetu na kupiga magoti. Ushindi wa Urusi katika mzozo karibu na Ukraine hauepukiki, Matviyenko alisisitiza. Mamlaka ya Urusi imeweza ndani ya muda mfupi iwezekanavyo kurekebisha hali jamii na uchumi kwa hali halisi mpya, alisema. Anasema wameweza kufanya hivi bila kuzorota kwa ubora wa maisha ya watu, bila kuyumbayumba katika nyanja za umma na kisiasa, bila vikwazo hata kidogo vya haki na uhuru wa raia, bila mabadiliko ya ghafla katika usimamizi wa uchumi, ingawa kulikuwa na mengi ya wito kwa hilo, seneta huyu mkuu alisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kikosi cha kijeshi cha Ukraine kimepoteza mengi ya magari yake ya mapigano ya Bradley BFV yaliyotengenezwa Marekani wakati wa mashambulio huko Zaporizhzhia, shirika la habari la Ufaransa Press limeripoti. Kulingana na hayo, magari ya mapigano yaliondolewa karibu na mji wa Orekhovo. Shirika hilo la habari lilisema kwamba kati ya magari 9 yaliyounganishwa kwenye kitengo cha askari wa miguu wa kikundi, 6 yaliharibika, matatu yaliharibika lakini angeweza kurekebishwa na mmoja halikuharibika. Akijibu swali la shirika hilo kuhusu matokeo ya mashambulizi hayo, mmoja wa wanajeshi wa Ukraine alikiri kwamba hakuna maendeleo makubwa yaliyofanywa. Siku ya Ijumaa, Rais wa Urusi Vladimir Putin alithibitisha kwa waandishi wa habari kuanza kwa mashambulizi ya Ukraine. Alibainisha kuwa utawala wa Kiev ulikuwa umejishughulisha na hifadhi zake za kimkakati, lakini mashambulizi hayo hayajafanikiwa kutokana na ujasiri na ushujaa wa watumishi wa Urusi. Kwa upande wake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau alikwepa kujibu swali juu ya shambulio la Ukraine. Mnamo Juni 10, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba wanajeshi wa Ukraine walipoteza vifaru 9 zaidi ya saa 24 kusini mwa Donetsk na katika eneo la Zaporizhzhia, ikiwa ni pamoja na vifaru 4 vya Leopard pamoja na droni 11 pamoja na magari 11 mapya ya Bradleys. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakishika kasi, kwingineko, Marekani na mataifa mengine ya magharibi yanazidi kuwa na wasiwasi juu ya ukosefu wa ufanisi wowote katika hatua za jeshi la Ukraine ambalo limeshindwa kutimiza matumaini ya nchi za magharibi na misaada yake kwa utawala wa Kiev wakati wa mzozo wa Russia na Ukraine. Gazeti la Global Times la China limeripoti Jumatatu, wataalamu wa China waliohojiwa na gazeti la Global Times walibainisha tangazo la kukabiliana na Ukraine lilikuja wakati wasiwasi unaongezeka katika nchi za magharibi, hasa Marekani, kama ishara ndogo ya ushindi inaonekana kwa upande wa Ukraine kwenye uwanja wa vita.
Makala yake yenye kichwa kisemacho Ukraine inatangaza kushambulia kwa shinikizo la Marekani, alisema. Gazeti hilo linamnukuu Shen Yi, profesa katika shule ya uhusiano wa kimataifa na masuala ya umma chuo kikuu cha Fudan, ambaye anakiri kwamba miezi 15 imepita tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine. Kulingana na yeye, Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya zinahitaji haraka maendeleo chanya ili kushawishi vikosi vyao vya ndani vya umma na kisiasa kuendelea kumiminika katika msaada wa kijeshi na kifedha kwa Ukraine na kuonyesha kwamba msaada wao ni wa busara, sawa na muhimu. Kulingana na Qian Feng, mkurugenzi wa idara ya utafiti katika taasisi ya kitaifa ya mikakati katika chuo kikuu cha Tsinghua, silaha za hali ya juu zinazotumwa Ukraine na nchi za magharibi hazitachukua jukumu kubwa katika kubadilisha meza, mradi Ukraine haiwezi kudhibiti hewa na kukosa uwezo wa ulinzi wa anga. Pia alitoa alama za juu kwa uwiano na usahihi wa mtazamo wa habari wa uwanja wa vita wa Urusi. Kwa maoni ya Qian, maendeleo ya hivi punde kutoka Urusi na Ukraine yanaashiria kwamba mzozo hautaisha katika siku za usoni. Mnamo Juni 9, Rais wa Urusi Vladimir Putin alithibitisha kwa waandishi wa habari kuanza kwa mashambulio ya Ukraine. Lakini je, mashambulio haya lini yatafikia tamati? Kwingineko ni kwamba jeshi la anga la kituo cha mapigano cha Russia limefanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Ukraine kutoka kikosi cha 67 cha mechanized katika eneo la misitu ya Serebryansk. Msemaji wa kituo cha Battle Group Alexandra Savchuk amesema. Anasema katika eneo la Krasny Liman karibu na msitu wa Serebryansk, kikosi cha 67 cha Kiukraine cha mechanized kikiwa katika magari yao kilipigana na mashambulizi ya anga ya jeshi la Battle Group Center ulisababisha hasara kubwa kati ya wafanyakazi na vifaa vya Ukraine. Zaidi ya hayo, kulingana na afisa huyo wa kijeshi, wakati wa shughuli za kukabiliana na mizinga ya Kirusi iliweza kuteketeza mtambo wa D-30, nafasi tatu za mtambo wa 120 mm na gari la kutoa silaha. Kwingineko, ndege iliyokuwa na wanajeshi 94 wa Urusi walioachiliwa kutoka mateka wa Ukraine imetua mjini Moscow, kituo cha television cha Zvezda imeripoti Jumapili. Taarifa hiyo inasema ndege iliyokuwa na wanajeshi 94 wa Urusi imetua Moscow. Ndani ya ndege ni wanajeshi wa Urusi walioachiliwa kutoka mateka wa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mapema Jumapili kwamba kutokana na mchakato wa mazungumzo, wanajeshi 94 wa Urusi ambao walikuwa katika hatari ya kufa katika mateka wa Ukraine waliachiliwa kutoka eneo linalodhibitiwa na serikali ya Kiev. Kulingana na wizara hiyo, watapelekwa kwenye vituo vyake vya matibabu kwa matibabu katika vituo vyake kwa matibabu. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.